Kwa dakika 20 na kuruka umbali wa futi 9500 sawa na.
Hujambo na habari za wakati huu popote pale ulipo, ukiwa unaendelea kuangalia Zanzibar Cable Television. Karibu sana, ni Jumapili nyingine tena hii tunakutana katika kipindi cha Afya Kwanza. Kama ilivyo kawaida, baada tu ya taarifa ya habari, tunakuwa hapa na wataalamu mbalimbali katika maradhi, kuzungumzia maradhi mbalimbali, kinga, ushauri pamoja na matibabu na vipimo vikiwepo, na mwisho wa siku tunapata elimu ili kuepukana na maradhi ambayo yanakuwa yanatusumbua katika dunia yetu. Mimi naitwa Khadija Hassan kwa niaba ya timu nzima ya Afya Kwanza, karibu sana tuwe sote mpaka tamati. Na kwa siku hii hapa leo tuko na wataalamu wetu wa afya ambapo tutazungumzia maradhi ya presha ya macho. Presha ya macho, nini presha ya macho? Basi tuko hapa na madaktari wetu. Tuko na daktari bingwa wa maradhi ya macho Dr. Ahmed Mohamed Mumin, lakini pia tuko na Asha Ali Mohamed, daktari kutoka kitengo cha macho. Karibuni, karibuni sana wataalamu wetu wa afya.
Asante sana.
Dr. Mumin, habari?
Asante sana. Nzuri za kwako kazi.
Almaarufu Mumin, jamani. Tumezoea kuita jina la Mumin siku zote. Nadhani watu wengi wanalitumia hili jina. Naam, haya, karibuni sana. Habari za kazi, habari za majukumu?
Njema sana, tunashukuru, asante sana kukaribia.
Haya, shukrani, karibuni. Sawa. Tunaangazia leo presha ya macho. Tuanze kwanza kwa kufahamu nini presha ya macho. Tunapozungumzia presha ya macho, nini hasa presha ya macho na ni maradhi ya aina gani? Karibu sana daktari. Tukianza na Dr. Mumin.
Nakushukuru ndugu mtangazaji Bi Khadija, kama ulivyokwisha kunitambulisha, naitwa Ahmed Mumin, lakini maarufu naitwa hiyo Dr. Mumin, niko pale hospitali ya Mnazi Mmoja katika kitengo cha maradhi na matibabu ya macho. Tunapozungumzia tatizo la maradhi ya presha ya macho, yaani kitaalamu glaucoma, ni limekusanya mambo matatu makubwa. Ili mtu aambiwe na tatizo la presha ya macho, basi lazima awe na component tatu, yani mambo matatu makubwa. La kwanza, mtu huyu akipimwa presha yake ndani ya macho, yani intraocular pressure ama IOP, iwe iko juu zaidi ya 21, ambapo normali yake iko baina ya 10 mpaka 21. Lakini component ya pili, huyu mtu awe kuna kitu kinaitwa visual field defect, yani uoni wake umesinyaa, upeo wa uoni, labda anaona hapa mbele tu, kitu kitokea kona hii ama pembe hii hawezi kukiona. Kwa hivyo ule uoni kitaalamu unaitwa visual field defect, upeo wa uoni wake umesinyaa, umekuwa ulianzia huku ukapungua ukapungua ukapungua, na hii nayo inasababishwa nini?
Okay.
Na component ya tatu, kwamba kuna kitu kinaitwa optic nerve atrophy, ule mshipa wa fahamu ndani ya jicho ambao ndio responsible kuchukua taarifa za kwenye jicho kupeleka kwenye ubongo zikatafsiriwa, alafu ikarejeshwa kama picture, wewe ukaweza kukifahamu ulichokiona. Huu mshipa fahamu unasinyaa, yani optic nerve atrophy.
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa na pressure ya macho iko juu, mshipa fahamu wa macho umesinyaa na una uoni, upeo wa uoni uliopungua, yani visual field defect, vitu hivi vitatu vikiwa pamoja, hiyo ndo inaitwa glaucoma, yani maradhi ya pressure ya macho.
Ndio. Sawa sawa.
Otherwise, kinyume cha hapo, ukiwa na pressure tu imepanda, lakini mshipa fahamu ndani ya jicho uko sawa na upeo wa uoni, yani visual field iko sawa, hiyo haitakuwa ni glaucoma, itakuwa ni ocular hypertension, yani una pressure tu ya macho, lakini haijawa maradhi ya pressure ya macho, haijawa glaucoma.
Ndio. Sawa sawa.
Ama kwa namna nyingine tunakuita wewe ni glaucoma suspect, kwamba unaweza ukenda ukadevelop ukapata hiyo glaucoma, lakini at that stage unakuwa ni una pressure tu ya macho.
Okay.
Sasa pressure ya macho ikenda kama haijatibiwa ikakaa muda mrefu, sasa ni vingine vile vitajiunga, sasa itakuwa ni glaucoma. Kwa ufupi ni hivyo.
Aha. Dokta, hii glaucoma ni neno la kikabila gani hii? Kiingereza, Kituruki, Kifaransa? Glaucoma.
Kwa kweli terminologies nyingi za kimedicine zimetoholewa kutoka na lugha ya Kigiriki na the Greek names.
Okay. Sawa sawa, glaucoma ama presha ya macho ni Dr.
Yeah.
Mumin akituelezea presha ya macho ni nini. Lakini tuangalie mlengwa hapa ni nani? Nani anayepata maradhi haya? Dr. Asha, karibu.
Haya. Haya, tukienda katika kipengele cha mlengwa ambaye anaweza akapata maradhi haya, haina rika maalum.
Okay.
Kuna rika tofauti wanaweza akapata. Kwanza mwanzo wanaweza akapata watu ambao wana umri zaidi ya miaka 40. Hawa wanaweza akapata hii tatizo la presha ya macho.
Ndiyo.
Pili, tunazungumzia kwamba presha ya macho inasababishwa na vinasaba vya familia.
Okay.
Inawezekana katika familia kuna watu ambao wana tatizo hili, kwa hivyo kuna uwezekano mtu yote katika ile familia, watoto ndio wakapata ile tatizo la presha ya hata mtoto, inawezekana hata mtoto kuzaliwa nalo.
Akapata. Kwa hiyo hata mtoto, na maana ni umri kuanzia miaka ya chini huko.
Kuna watoto wanazaliwa maumbile wako hivyo, wana presha ya macho.
Okay. Okay.
Ni hivyo.
Haya bwana, mtu yoyote anaweza akapata tatizo hili la presha ya macho. Hapa kwetu Zanzibar hili tatizo liko kwa kiwango gani, Dokta?
Nakushukuru Bi Khadija kwa swala lako zuri. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Dr. Asha akasema kwamba presha ya macho haichagui mtu, lakini sijui niseme bahati nzuri au mbaya, wa Afrika au watu wenye ngozi nyeusi tunaathiriwa sana na maradhi ya presha ya macho.
Yeah.
Na kwa kweli ukitizama kwa ujumla dunia nzima globally, tunaambiwa ni maradhi namba 2 yanayosababisha upofu kwenye macho.
Maradhi namba 2. Du.
Ukiachilia lile tatizo la cataract ambalo nalo pia sisi watu ambao tuko sub-Saharans linatusumbua sana kwa sababu ya jua kali na mwangaza wa jua, lakini maradhi ya presha ya macho yani glaucoma ni maradhi namba 2 yanayosababisha upofu dunia nzima, sio hapa kwetu Zanzibar tu.
Sawa sawa.
Na kwa bahati mbaya sasa maradhi ya macho yakisha kusababisha ule upofu unakuwa ni upofu ambao hautibiki, yani kitaalamu ni irreversible.
Ndio.
Kwa hivyo ni maradhi ambayo ni maradhi tuseme ni maradhi thakili.
Sawa sawa.
Ukitizama statistics za dunia nzima mpaka mwaka 2020 kuna utafiti ulifanyika nchini Marekani, wanasema watu milioni 57.5 milioni 57.5 wanaathiriwa na maradhi ya presha ya macho.
Milioni 57.5.
Lakini kuna utafiti mwingine ukafanyika mwaka 2014 nchini China, wao wakaenda mbele zaidi wakasema wana predict, tunatarajia inapofika mwaka 2040 kwamba tutakuwa na watu milioni 111.8, yani almost double of that, mara mbili ya ile watakuwa na presha ya macho.
Ndio.
Bahati mbaya again, walengwa hapa wataathirika zaidi ni Sub-Saharan, watu wa Asia, watu wa Afrika na Amerika ya Kusini.
Sasa Afrika hapo Tanzania inakuwepo?
Bila shaka kwa geography tuliosoma Afrika, Tanzania ni part of Africa.
Do, sawa. Ndio.
Lakini kuna utafiti vile vile ambao ulifanyika Mwanza mwaka 2020 ukasema hapa kwetu sasa Tanzania kuna prevalence ya 2.9, wakati wenzetu huko Ulaya wana 2.2, sisi tuna 2.9. Yaani ile hali ya maradhi kuongezeka kila mwaka, wenzetu ni 2.2, sisi ni 2.9. Hii prevalence hii ukileta kwetu, manake hapa Zanzibar sasa, manake kwa mwaka huu 2014 tulikuwa tuna wagonjwa 4800, almost 5000.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa prevalence hii ukicalculate na sensa iliyofanyika juzi, manake almost tuna wagonjwa 7200 takriban.
Ndio.
Utaona ni idadi kubwa sana kulinganisha na resources tulizokuwa nazo, vituo vya afya na hata idadi ya madaktari wa macho wataalamu waliopo hapa Zanzibar.
Ni idadi kubwa sana hii. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni burden kwa familia, ni mzigo kiuchumi kwa familia, hata kwa serikali na kwa taifa kwa jumla, kwa sababu Dr. Asha ametangulia kusema ukiachilia watoto wadogo, lakini vijana kuanzia miaka 40 kwenda mbele ambao ndo nguvu kazi, wanataka kwenda makazini, wazalisha, wafanye kazi, wakianza kusumbuliwa na presha wakasababishwa upofu, manake nguvu kazi imepungua.
Ndio, yeah. Kweli, kweli. Imepotea.
Kwa hivyo ni mzigo wa taifa kwa jumla.
Naposikia Afrika kidogo nastuka, maana nauliza kuona Tanzania tumo kwenye hii idadi jamani ambayo haya matatizo. Tumesikia na Zanzibar pia tatizo hili lipo na athari yake ndo kama hivyo, tunapoteza nguvu kazi ya taifa kama alivyotuambia Dr. Muumini hapa, nguvu kazi ya taifa inapotea na kupungua kabisa kabisa kabisa. Ni tatizo ambalo ni kubwa. Jicho lina umuhimu Dokta. Nadhani ni kiungo ambacho tuseme tunakipa namba 1 Kwa sababu maana kuna mtaalamu anakuambia yani ni bora nipoteze kusikia lakini nione. Hii inamaanisha nini hapo tukiangalia huu usemi kwanza? Hebu tuangalie huu usemi unatupa picha gani? Ni bora nipoteze kusikia kulikoni kupoteza kuona. Dr. Asha hapo au
Jicho lina umuhimu. Kama ukiangalia mtu kukosa mguu, kuna spare mguu, anaweza katia hata mguu wa bandia akafanya shughuli zake, lakini ukikosa jicho hakuna spare jicho, huduma nyingi zitasitika.
Ndio. Yes. Kweli.
Kwa hivyo jicho ni muhimu sana ukilinganisha na ulemavu wa sehemu nyingine.
Jicho ni Dr. Mumin, sawa sawa.
Na hapana, Dr. Asha amejibu vizuri, nashukuru.
Shukrani sana. Umuhimu wa macho. Macho ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Wameweka tiki katika usemi wa yule mtaalamu anakuambia ni bora nipoteze kusikia kuliko ni kuona. Kuona ni muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo kuona ni maisha jamani, katika maisha ya mwanadamu. Tunaangazia presha ya macho, maradhi ya presha ya macho, na niko na madaktari wangu hapa Ahmed Mohamed Mumin pamoja na Asha Ali Mohamed, madaktari wetu wa nguvu katika kitengo cha macho. Tuangalie sasa chanzo cha maradhi haya. Chanzo cha maradhi haya inakuwaje, yani visababishi?
Hiyo
Dr. Mumin, anza wewe au atatuambia dada Asha?
Nasema
nasema.
Hai.
moja katika tuite risk factors, labda Dr. Asha hapa alitangulia kusema kuwa na umri wa miaka 40 kwenda mbele, lakini labda una maradhi mengine ambayo tuseme maradhi ambayo yanaathiri mishipa ya damu kama pressure ya moyo, yani high blood pressure, ama una sukari, ama una maradhi yale sickle cell disease, ama una maradhi ya moyo.
Ndio. Sawa sawa.
Haya maradhi yote tuliyotaja yanaathiri mishipa ya damu ya kwenye mwili. Mishipa ya damu hiyo ambayo ni moja ya matawi yake inakwenda mpaka kwenye jicho. Kwa hivyo unapokuwa una maradhi haya, wewe una one risk factor more kuliko watu wengine kupata maradhi ya presha ya macho.
Okay.
Lakini vile vile kuna matumizi ambayo sasa yanatumika ya dawa kiholela. Mfano, kuna dawa hizi zina aina ya steroid. Siwezi kuziita ni dawa mbaya, ni dawa nzuri kwa sababu zinasaidia hata kuokoa maisha. Sometimes kama mtu anapumu ka stop breathing, ukimpa dawa yenye steroid ana mishipa yake ya kupumua inatanuka na anarudi kupumua. Watu wazee wetu wenye maradhi ya magoti, nyonga wanatumia hizi dawa za steroid. Ubaya uliopo ni kwamba jamii yetu kashakwenda hospitali mara moja, akaandikiwa ile dawa labda wiki mbili, akimaliza hapa harudi tena hospitali. Anapopatwa tena na lile tatizo, kwa sababu kama hujarudi litajirejea tatizo, anakumbuka tuliandikiwa dawa fulani, anakula, na yeye anakuwa daktari anamwandikia, mimi niliandikiwa hizi na wewe kula.
Ndio.
Kwa hiyo matumizi holela ya dawa za steroid nayo yanachangia kuongeza kiwango cha wagonjwa wenye presha ya macho.
Ya macho.
Lakini labda una maambukizi, yani infection kwa muda mrefu, lesa una kidonda kwenye macho, corneal ulcer, nacho kikikaa muda mrefu akijatibiwa kinaathiri kile kioo cha ndani ya macho na kinaathiri blood supply kwenye macho na baadaye presha ya macho inapanda. Dr. Asha alizungumzia urithi vinasaba, na hapa ndo linaingia group la watoto.
Ndio.
Kuna subgroup inaitwa congenital glaucoma, yani unapata glaucoma, pressure ya macho kwa kuzaliwa kabisa, unazaliwa nayo.
Ndio.
Na hii kwetu sisi sasa hivi ni headache kusema kweli, kwa sababu anapokuja mtoto mchanga ana pressure ya macho, namna ya kumhandle mtoto mchanga na kumtibu mtu mzima ni kidogo ni tofauti. Kwa hivyo tunahitaji wataalamu ambao wataweza kukaa nao vizuri na kuwatibu watoto, ili kwa sababu mtoto anazaliwa, umesema mwanzo, macho ni maisha, uoni ni maisha.
Yeah. Macho ni maisha kabisa.
Sasa imagine mtoto anazaliwa na pressure ya macho alafu haoni. Huyu mtoto manake ukimwachia akikosa pale kuona jicho lake ndo hana maisha tena. Kwa hivyo tunachofanya pale Mnazi Mmoja sasa hivi ni kuwakusanya watoto, na kila baada ya miezi 6 tunaita wenzetu wa kitengo cha macho katika hospitali ya taifa Muhimbili, tunakaa pamoja kwa malengo mawili.
Ndio.
Moja ni kuwapa tiba wale watoto inayostahiki, lakini pili ni kutujengea sisi madaktari ambao tupo pale Mnazi Mmoja, ili at least yule mtoto anapokuja katika that age kuweza kumsaidia uoni wake usipotee mpaka timu itapokuja. Na kawaida kila baada ya miezi 6 timu inakuja ili kuweza kupata matibabu sahihi. Lakini ajali, mfano Dr. Asha aligusia ajali, umeumia, umepata ajali ukaumia jicho, una uwezekano mkubwa na ukapata maradhi ya presha ya macho.
Ndio. Maradhi ya macho. Ndio.
Wengine ambao wanapata presha ya macho ni watu ambao wana uoni hafifu, wale wanaitwa short sightedness, myopia. Lakini zaidi wanaoingia hapa ni wale high myopia, yani mtu ana namba kuanzia -6 kwenda mbele, ni high myopia. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu hata urefu wa jicho kutoka nukta ya mbele hapa kabisa mpaka nukta ya nyuma kawaida ni milimita 24, lakini watu wenye high myopia wanakwenda 30, 31, 32. Kwa hivyo urefu wa lile jicho eyeball unakuwa mrefu, nao ni another risk factor kwa maradhi ya glaucoma.
Ndio.
Lakini vile vile watu ambao wanavaa namba plus wanaona Wanaona mbali lakini karibu haoni mpaka avae miwani.
Ndio. Ndio.
Sasa wale ambao wanavaa miwani plus lakini namba kubwa plus 6, plus 7, plus 8, nao pia hawa wana high risk factor, kwa sababu vile vile jicho nalo linakuwa liko dogo sana, kwa hivyo maji yanajikusanyika mengi ndani ya jicho, yanasababisha pressure kuwa kubwa. Kwa hivyo hizo ni miongoni mwa sababu na visababishi na vichochezi vya maradhi ya pressure ya macho.
Maradhi ya presha ya macho. Shukrani sana Dr. Mumin, tumeona chanzo cha maradhi haya ama visababishi vya maradhi ya presha ya macho. Dr. Asha, tuambie sasa hapa dalili hasa za maradhi haya.
Haya, tukienda katika kipengele cha dalili za presha ya macho, kuna dalili nyingi za presha ya macho. Mgonjwa anaweza kupungua uono wa macho kama tunavyosema Dr. Muhammad Ahmed Mumin alivyosema kwamba presha ya macho inaathiri mshipa wa hisia wa jicho ambao unamsaidia mtu kuweza kuona. Kwa hivyo akifikia kiwango hichi, mgonjwa ukiharibika mshipa wa hisia anakuwa anapoteza uono.
Kuona ndio. Ndio, ndio.
Na hasa ule uono wa pembeni wa jicho. Alafu chengine kupata maumivu ya macho, maumivu ya kichwa, ikiwa presha iko kubwa zaidi hata kupelekea kutapika, kichefuchefu kupata na kutapika.
Ndio.
Alafu pia kupiga wekundu katika hii sehemu ya jicho, pembeni mwa sehemu ya jicho ya hii ya mboni, sehemu nyeusi hii ya jicho pembeni unapiga wekundu katika jicho, na pia kutoka kwa machozi inapelekea presha ya macho ikiwa kubwa.
Imboni hii. Okay. Ndio.
Hizo ndo dalili ambazo zinapelekea mtu akiwa na presha ya macho anapelekea kuwa na dalili kama hizo.
Oh, presha ya macho kama tunavyoona sasa ni ule ukungu ambao unazungumzia katika runinga yako mtazamaji, hilo ni jicho.
Uko pembeni mwa sehemu nyeusi ya jicho.
Kwa hiyo huu ukungu tunaona hii ni alama kama ni damu ile ama inakuwa ni nini, Dr. Mumin? Naona hii katika hali ya kawaida tunatakiwa tuwe na rangi nyeupe, si ndio? Sasa huyu anakuwa yuko katika stage gani? Tunaona jicho limekuwa jekundu kweli kweli.
Asante ndugu mtangazaji. Ile sehemu imepiga wekundu ni sclera, layer ya jicho inayoitwa sclera kitaalamu, ambapo kikawaida inakuwa ndio ile sehemu nyeupe ya kwenye jicho.
Sawa sawa.
Kwa nini baadaye imekuwa nyekundu? Tumesema moja katika tatizo ni kwamba mishipa ya damu inapata shida kwenye pressure, ile blood supply. Kwa hivyo unapokuwa pressure ya macho imepanda, kawaida nitoe mfano kama ni jicho limekaa kama yai, ni eyeball, kama mpira.
Ndio.
Kuna kiwango cha maji kinatakiwa kiwemo ndani ya jicho ili kumaintain ile umbo la mpira eyeball, na vile vile kumaintain ile kiwango cha pressure ndani ya jicho.
Sawa sawa.
Na hii manake ndo equilibrium, kila kitu kiko sawa ndani na nje. Inapotokea sababu kwamba pressure imepanda, sasa lile jicho linakuwa limebakisha maji mengi, kiwango kikubwa cha maji ndani ya jicho kuliko inavyotarajiwa. Kwa hivyo hujikuta jicho linajistretch. Katika kujistretch sasa hata mishipa ya damu ya ndani ya jicho nayo hutanuka na kupelekea baadhi yao kufanya picha kama inavyoonekana pale jicho kwa jekundu.
Sawa sawa. Naam, tunazidi kupata elimu hii na hii michoro sasa hapa ndio ule utuambia michoro.
Yeah. Tulizungumzia mwanzo kwamba moja katika component tatu zinazounda pressure ya macho, yani glaucoma, yani pressure imepanda, alafu kusinyaa kwa mshipa fahamu wa jicho, yani optic nerve atrophy, lakini vile vile upeo wa uoni, visual field defect umepungua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unapotizama picha ya mkono wa kushoto kwangu imeandikwa normal vision, lile jicho la mtu ambaye hana presha ya macho ndio linavyoonekana na uoni wake unavyokuwa uko sahihi. Lakini mgonjwa once ameshapata sasa presha ya macho, mshipa fahamu kule unauona uko mwekundu umesinyaa, na kule ndani kuna kama kuna mionzi inaakisika ndani, kwamba ule uwazi wa ndani ya jicho pale kwenye mishipa ya damu kwamba umeonekana ile chemba imekuwa ndogo ndogo ndogo, kwa hivyo uoni wako umekuwa restricted, zile alama nyeupe nyeupe kuelekea ndani, kwamba hata uoni wako ambao ulikuwa uwe hivi sasa umesinyaa, umekuwa restricted, umekuwa kidogo.
Okay. Ndio. Sawa sawa.
Na hii ni moja ya athari ya muda mrefu ya pressure ambayo ndio baadaye huwa inaleta permanent blindness, uoni ambao haurudi nyuma na upofu.
Haurudi nyuma. Na mmekuwa mkipokea kesi nyingi za macho?
Ya bahati mbaya, nasema bahati mbaya kwa sababu tungekuwa tunafanya biashara tungesema bahati nzuri tunapata client wengi, lakini mwisho wa siku ni matatizo.
Mnapata kweli matatizo.
Wanaosafa ni wanaofanya matatizo haya ni wananchi wenzetu, ndugu zetu. Kama unavyojua kama Zanzibar ni ndogo, kama jirani yako, dada yako, shemegi yako, jomba yako, mzee wako.
Kweli.
Kwa hivyo tunapata wagonjwa wengi. Nilipozungumzia mwanzo kwenye introduction kwamba ni sababu ya pili ya upofu, sikuwa na joke na hata data nilikupa. Kwa pale kwetu wagonjwa wa macho hospitali ya Mnazi Mmoja wamekuwa wengi kiasi ambacho tumebidi watengee siku yao maalum.
Ndio. Okay.
Siku ya Jumatano, kliniki ya macho, presha ya macho, siku maalum.
Kliniki ya macho.
Ukija Jumatano ndio siku ambayo tunaona wagonjwa wenye presha ya macho. Bahati mbaya, nitasema bahati mbaya kwa sababu tunapokea wagonjwa wasiopungua 150, yes, kwa siku, na hawa ni kwa sababu ndio ambao tuna uwezo wa kuwahudumia kutokana na uwezo wetu.
Okay. Kwa siku 150.
Laitani tungekuwa tuna idadi kubwa zaidi ya majengo kubwa zaidi na madaktari, maybe tungepokea wagonjwa zaidi. Tuna restrict kwa sababu ya uwezo wetu. Sasa wagonjwa 150 kila Jumatano, maana yake kwa mwezi hao wagonjwa 300 glaucoma tu tunaweza kuwahudumia, mbali ambao wamekuja tukampa tarehe nyingine, mbali ambao hawana muamko wamebakia nyumbani.
Du. Sawa sawa.
Kwa hivyo tatizo ni kubwa sana. Hata ukitizama ripoti zetu za mwisho wa mwezi zinasema hivyo, ukaachilia wale wagonjwa ambao wanatakiwa waje kama referral pale, ukaachilia cataract, basi idadi inayofuata ni glaucoma, pressure ya macho.
Ndio. Haya, na hapo hapo dokta, kabla sijakwenda katika swali lingine, kwa hii idadi wanakuja wakiwa katika hali kubwa ama tuseme ni mwanzo kabisa? Unajua kuna mwingine anakuja yani amechelewa, kuna mwingine anakuja hivi ama mwingine, hebu tuambie, tupe picha hapo, wanakuja wakiwa katika hali gani wagonjwa hao?
Nakushukuru ndugu mtangazaji, ndugu Khadija, muuliza swala zuri ambalo linanisikitisha kusema kweli.
Ndio.
Bahati mbaya hapa kwetu wenye utaratibu wa kuja hospitali kwa uchunguzi tu bila kuwa na tatizo au kabla tatizo halijawa kubwa ni wachache.
Ndio.
Tukubaliane kwamba bado mwamko wa watu wetu kwenda kufanya uchunguzi wa afya uko chini.
Wachache uko chini,
I don't know, nabidi kwa namna fulani tujilaumu sisi wenyewe na tujitafakari.
madaktari ama sisi wananchi?
Labda yes, sisi madaktari, kwa sababu kama mwananchi hujamuelewesha hawezi tu akatoka akaacha shamba lake, akaacha boti yake ya uvuvi, akaacha ofisi yake, akaja hospitali, nimekuja nikuone tu.
Sawa sawa.
Hali ya maisha inavyokwenda spidi, kila mmoja anataka anakimbilia atie tonge kinywani. Kwa hivyo wanaokuja hospitali aghlabu 70% plus wameshaathirika.
Yeah.
Nikisema wameshaathirika, maana yake tunazungumza vile vitu vitatu: presha macho iko juu, mshipa fahamu umesinyaa, na tayari wana visual field defect, upeo wa uoni umekwisha kupungua. Bahati mbaya tunachoweza kufanya at that stage kwa wagonjwa wengi ni kwamba kuzuia ile athari iliyopo isiendelee, kwa sababu tukiacha ikiendelea, maanake sasa unamsababishia huyu mtu upofu ama unamwacha aende kwenye upofu. Tulizungumza mwanzo kwamba presha ya macho ni maradhi ambayo yanasababisha upofu ambao ni irreversible, haurudi. Kwa hivyo at least ukimwahi mtu at that stage kabla hajawa kipofu completely, ni uoni umepungua, maybe anakuja mapema basi kapungua uoni wake 50%.
Okay.
Ukimwahi pale at least ukampa dawa, ukamshauri na namna ya kutumia dawa na muda gani wa kurudi hospitali, at least huyu anaweza akaendelea na maisha bila kupofuka, ingawa uoni wake umekwisha athirika. Kwa hivyo wanaokuja hospitali mara nyingi, kwa bahati mbaya, inasikitisha kusema maneno haya, wanakuja ambao wameshaathirika ni wachache mno. Wanaokuja, najiona jicho limekuwa jekundu, najiona kama sioni vizuri, unachunguza unakuta ana dalili za awali za pressure. Lakini majority na mara nyingi wanaokuja ni watu wazima, ama niseme vizee, samahani kwa kutumia lugha hii, manake 60 plus, miaka 60 kwenda mbele, hao ni watu wazima ambao wanatuzaa.
Pressure.
Kwa hivyo hata namna ya kuwahudumia wale wagonjwa ni changamoto kidogo.
Ni changamoto
Kwa hivyo bahati mbaya wanaokuja mara nyingi wanakuwa wameshaathirika.
na ni watu wenye umri mkubwa, lakini hapa tumeshaambiwa kwamba haya maradhi hata watoto, na maana umri kuanzia chini kabisa, na tunasema bado mwamko ni mdogo. Tunasikia jamani, naomba tutumie hizi elimu kutoka kwa wataalamu wetu, tujitahidi kucheki afya zetu mara kwa mara ili kuepukana na haya matatizo ambapo mtu anakwenda ameshafikia stage kubwa sana, inamletea matatizo mwisho wa siku. Haya, Dr. Asha, tuambie vipimo inakuwaje? Vipimo vinafanyika vipi na kuna vipimo kama vipo ni vya aina gani?
Haya, tuna vipimo ambavyo tunatumia kupima hii kumgundua mtu kama ana presha ya macho.
Sawa sawa.
Kama cha mwanzo tunachotumia ni tonometer. Hii ni mashine ambayo unaangalia kiwango cha presha ya jicho.
Na takriban tunaweza kukadiria kuanzia presha ya 21 kwenda juu. Hapa ndo tunagundua kwamba mgonjwa ana presha ya macho.
Okay.
Normally inatakiwa iwe kuanzia 10 mpaka 21. Hii ndio normally inayotakiwa presha ya macho ya jicho iwe. Sasa kama mtu ataanza kuwa presha kupanda kuanzia 22 kwenda juu, hapa ndo tunagundua kwamba mgonjwa ana tatizo la presha ya macho.
La macho.
Na hiyo tunatumia hiyo mashine ambayo tunakwambia inaitwa tonometer, ni mashine ya kupimia presha ya macho.
Okay.
Hicho ndio test ya mwanzo, kipimo cha mwanzo tunatumia pale Mnazi Mmoja. Halafu nyingine kuna visual field test. Hii tunaangalia upeo wa uono wa jicho. Kama alivyosema daktari katika vitu ambavyo nielezea kwamba hii ni presha ya macho, kugundua kwamba mtu ana presha ya macho ni kwamba upeo wa uono wa pembeni unakuwa unapungua.
Ndio.
Sasa hichi kipimo kinatumika kuangalia ule upeo wa pembeni wa jicho.
Wa pembeni.
Hichi inaitwa visual field test.
Ndio.
Alafu pia tunaangalia visual acuity, yani uwezo wa kuona yule mgonjwa. Mara nyingi kama alivyosema daktari, wakija hospitali wanakuwa wameshaathirika. Kwa hivyo hata huu uwezo wa kuona unakuwa umepungua. Sasa hii visual acuity tunaangalia kiwango gani mtu anaona.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hichi ni kipimo ambacho tunafanya, tunaangalia haya.
Sawa sawa. Haya, tunakwenda kuangalia sasa picha kutoka kwa wananchi. Tuangalie na wao wanazungumzaje kuhusiana na presha ya macho, kisha tutarejea kwa madaktari wetu. Hii ni Afya Kwanza, kwa nami Khadija Hassan, niko na Dr. Mumini pamoja na Dr. Asha.
Jina langu naitwa Kasungira Ameri Bakari, mkazi wa Miwani.
Mtoto umemleta kwa tatizo gani?
Huyu mtoto wa ndugu yangu nimemleta kwa tatizo la macho, na sasa hivi nimepata kipimo akapimwe na moyo, kwa sababu kishakuwa umri mkubwa, lakini kutembea hajatembea.
Na tatizo limechukua muda gani?
Huyu kama ana mwaka mmoja kama na miezi 8 mpaka 9.
Awali tayari ulishaanza nani kufuatilia vipimo vyake?
Toka mwanzo vipimo vingine vyote kafuatilia, lakini hichi cha moyo ndo leo nimeambiwa itabidi kutokana na hivi alivyo apimwe na moyo ili apate kufanywa matibabu ya macho. Hii leo nimeambiwa nisubiri nipelekwe kwenye kipimo cha moyo. Toka jana nashukuru huduma ni nzuri. Toka jana nashukuru kwa sababu mimi nimekuja jana hapa. Sasa toka jana nashukuru utizamaji wake mzuri mpaka leo kumekucha asubuhi, kila mara tukikaa dawa madokta wanapita, usafi pia unaridhisha, si kama nyuma tulikotokea. Kwa dokta time nyingine akutolea maneno, lakini nimekuja odi hii ya watoto ya macho, sijapata usumbufu leo. Toka jana nilipofika mpaka leo kumekucha, sijapata usumbufu. Nashukuru vyoo vinaridhisha mpaka mazingira yote.
Kwa jina naitwa Mahir Masudi Kombo, ni Mtanzania, naishi Zanzibar na mtaa ninaoishi kwa sasa naishi Nyarugusu. Kwanza kusema ukweli nimefarajika sana kupata ugeni kama huu leo kupitia watangazaji na hisi Zanzibar Cable. Vile vile kabla ya kuzungumza chochote, kwanza najisikia faraja sana televisheni kama yetu hii ina busara, ina upendo na inafanya kazi kama inavyotakiwa katika jamii na sehemu mbalimbali. Naombea kwa Mungu waendelee kufanya bidii kuweza kuimarisha mazingira pamoja na harakati zote za kijamii katika visiwa zetu vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Ugonjwa wa presha ya macho nimeshahi kusikia, ila mie mwenyewe sijawahi kupata, lakini nahisi asilimia wa baadhi ya wengine huwa wanao huu ugonjwa na unazungumzwa, na vile vile wao kama wao baada ya kupata pia vile vile wanauzungumza, lakini kutokana na mazingira ya jinsi watu wanavyopata wanahisi kama ni hali ya kawaida, lakini huu ugonjwa kwa kweli upo na vile vile hutokana na mazingira tofauti tofauti unasababishwa na huu ugonjwa. Kwa kweli ni ugonjwa ambao ulikuwa sio mzuri kivile, kwa sababu hupelekea vile vile kupoteza nuru ya macho na vile vile kupoteza vile vile harakati za kutafuta maisha, na vile vile huwa unakuwa unashindwa kukaa katika mazingira mazuri ukiwa na wenzio katika kupiana harakati mbalimbali na changamoto za kimaisha. Kwa kweli ni ugonjwa ambao ulikuwa unasumbua sana kiupande wetu. Kwa hiyo hii harakati ya maradhi kama haya yanoingia katika jamii yetu ya macho vile vile inatokana na mazingira, kwa sababu sometimes unaweza kukuta sehemu kama hizi hapo unaweza kukuta vumbi, alafu ukiangalia vumbi linatuama na maswala pengine takataka, Na vibanzi mbalimbali vinavyojitokeza. Kwa hiyo ile vumbi, ile upepo ukipiga unakuwa unaingia katika mazingira ya macho na sababisha problem kama hiyo ya mambo ya macho. Jamii kwa kweli naiasa, mimi mwenyewe kwanza napenda sana tuwepo katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri, na vile vile tuwe na harakati ya kuwa linapotokezea jambo lolote basi tufike katika afya ili kuweza kupata ushauri na saha, na vile vile mwanadamu anavyotakiwa kwamba kila baada ya muda anatakiwa kwenda kuangalia afya yake, apate kujijua yuko katika mazingira gani. Tusiwe na uvivu, kwa sababu Wazanzibari tuna tabia ya uvivu uvivu kwamba nitakwenda lakini sendi, mtu anaendeleza na maisha yake. Kwa hiyo naiasa jamii pamoja na mimi kupitia nafsi yangu kwamba tuwe na bidii ya kuingia katika wale washauri na saa wale ambao walikuwa wanatoa shauri kuhusu mazingira pamoja na afya kiujumla. Kwa kweli tutaishi vizuri na vile vile tutaepukana na maradhi mbalimbali yakiwemo maradhi ya COVID kama yanayoendelea, na vile vile ikiwemo maradhi ya vile vile kipindupindu pamoja na maradhi mbalimbali yanayotokea kupitia watoto wetu vijana pamoja na wazazi. Kwa kweli nawahusia na waasa vile vile, na ushauri wangu ni hiyo, tuwe katika mazingira ya kutembelea vituo vya afya kwa ajili ya ushauri na saha na kupokea ushauri ili kuweza kufanyia kazi, tutaishi vizuri katika jamii yetu.
Chochote, sio hiyo presha ya macho tu, mtu anachohisi kwamba kinamletea matatizo, ni uzuri kuonana na wataalamu waliopo, imsaidie kwa kile alichonacho, tatizo alilonalo ndo kinachomsaidia kuonana na mtaalamu, kwa sababu yeye anawezekana anajiona macho hayaoni mbali, kumbe ana na maradhi mengine yaliyokuwa hayakupimwa, kama anavyotueleza wataalamu, watoto wetu, wajukuu zetu. Kuna vitu unavyoviona kwa macho na usivyoviona kwa macho. Sasa unapofika kwa mtaalamu, yeye ana vipimo kwa usomi wake aliyousoma. Sasa inakuwa kile ilichokuwa mimi sikioni wala sikijui, yeye anakigundua na anakuwa akanisaidia zaidi. Ndio maana kwenda kule kwa mtaalamu. Kwa sababu mtaalamu ndio mtaalamu. Hata mtaalamu wa kutema mate, madam kasoma, atatema kwa uhakika. Tofauti na mimi niliyekuwa sikukisoma kile kitu, sina utaalamu, nitatema popote tu, kumbe inakuwa ninakosa.
Haya bwana, kama tulivyomsikia mzee wetu akitupa ushauri, jamaa anakuambia wataalamu ndo mambo yote. Mtaalamu akikucheki tu anafahamu wewe una tatizo gani. Maana anatuchekesha kidogo kwamba hata mtaalamu wa mate kusema mama mtaalamu wa kusema.
Mtaalamu wa kutema mate anatema.
Haya bwana, tunakumbushana yote katika yote, kama daktari alivyosema hapa, mwamko ni mdogo sana. Kama tumeona na mzee wetu hapo anashajihisha, anatushajihisha kujitokeza kucheki afya zetu mara kwa mara, afya ya mwili bwana, mwili ndo kila kitu eh? Na hasa tumeambiwa macho, macho ni maisha, kama tunavyoambiwa na wataalamu wetu, tuambia bora nipoteze kusikia kuliko kupoteza macho, maana macho ndo nitapata kuona kila kitu. Macho usipoona bwana, unaibiwa, unajitizama hivi eh? Haya, tunaangalia presha ya macho kwa siku hii hapa leo. Dokta, kabla sijakwenda kwenye swali lingine, kuna ugonjwa wa macho lakini pia kuna ugonjwa wa presha ya macho.
Naam.
Vitu viwili tofauti ama ni kitu kimoja?
Ni vitu vile tofauti Bi Khadija alisema, lakini hichi kimoja kinaendelea kinakuwa hichi cha kwanza.
Ndiyo.
Yaani maradhi hasa ni maradhi ya pressure macho, glaucoma.
Okay.
Lakini inaweza ikaanza kama ni pressure macho, ocular hypertension.
Mm.
Hii tulisema ocular hypertension ni wewe ni glaucoma suspect. Kwa tunakususpect kwamba anytime ukiachiwa hujatibiwa utaingia kwenye glaucoma. Ukiingia kwenye glaucoma maana yake unaelekea kupata upofu ambao hautibiki.
Okay. Sawa sawa. Nimeuliza hivyo kwa sababu nilisikia kliniki ya macho, lakini kuna kliniki, kuna siku ya presha ya macho.
Pressure ya macho. Yes.
That's why nikauliza swala hilo. Asante sana kwa kunipa elimu hii. Tuangalie sasa aina za presha ya macho.
Haya, asante ndugu mtangazaji. Kiaina na kimatibabu kuna aina kama sita hivi za pressure ya macho, yani glaucoma.
Aina sita.
Kuna glaucoma inaitwa open angle glaucoma, kuna glaucoma inaitwa closed angle glaucoma, kuna glaucoma inaitwa secondary ama chronic glaucoma.
Mm. Ndio.
Hii unakwamba una maradhi mengine ama una tatizo jingine zinasababisha hii maradhi Glaucoma. Kuna glaucoma inaitwa NTG, normal tension glaucoma. Huyu mtu kila akija pressure yake ya macho iko sawa, lakini ukitazama zile component nyingine, mshipa fahamu wa jicho umeshasinyaa, ukitazama upeo wa uoni, visual field imeshaharibika.
Ndio. Ndio.
Hii ni normal tension glaucoma. Kwa hivyo hapa angalizo ni kwamba usije ukaenda hospitali ukajiona pressure yangu iko sawa, ukasema mimi naacha dawa, pressure yangu ishashuka. Je, zile component nyingine za glaucoma ziko sawa? Kama sivyo, bado utahitajika kutumia dawa na kumwona daktari. Vile vile kuna pressure ya macho kama alivyotaja Dr. Asha pale mwanzo, congenital glaucoma na glaucoma ya kuzaliwa nayo ambayo unapata watoto wadogo, lakini vile vile kuna pigmentary glaucoma. Kwa hivyo ziko aina kama sita, ingawa hapa kwetu ala zinazozungumzwa sana ni aina mbili zaidi, ni kuna closed angle glaucoma na open angle glaucoma.
Ndio.
Actually closed angle glaucoma, tukisema closed angle maana yake kuna hichi kioo cha mbele, nyuma yake kuna uwazi ambao unaitwa anterior chamber.
Sawa sawa.
Nyuma wa uwazi kuna kitu kinaitwa iris.
Kama tunavyoona katika runinga yetu, ndio.
Sasa nitakuja kueleza picha nzuri sana ndugu director, asante, nitaelezea, naomba usiondoshe.
Director.
Sasa
Sawa sawa.
inaitwa nini? Closed angle. Hii angle manake ni kona ama ni angle iliyoko baina ya hii iris na nyuma yake ambayo inaitwa trabecular meshwork. Hii ndio inafanya ku release maji ili kupunguza tension ndani ya jicho, maji yatoke kwenye posterior chamber, chamber ya nyuma, kwenye anterior chamber, ili ya kile kiwango kinachobakia kiwe kinachokubalika. Zinatokea sababu kwamba hii angle tulioitaja kwenye trabecular meshwork inakuwa iko closed anatomically, lakini zinatokea sababu inakuwa iko open, lakini bado pressure iko juu.
Ndio. Kwa juu.
Wenzetu wazungu na Asians wanapata sana closed angle glaucoma kwa sababu wale tunaita macho ndogo, kwa ili jicho la urefu nilizungumza mwanzo, urefu wa jicho kutoka mbele mpaka nyuma. Kwa hivyo inapopanda pressure kidogo tu, ile change ya pressure ndani ya jicho, labda ilikuwa normal 21, ikifika 23 tu jicho linaanza kumuuma, jicho linakuwa jekundu, yani dalili zinajitokeza haraka. Wenzetu kwa vile wanayo ile routine check up, anakimbilia hospitali kwa sababu ya utamaduni wao, anapata dawa, pressure inashuka.
Ndio.
Kwa hivyo wenzetu hawaathirika sana, ila shida kwetu sisi tunapata sana hii open angle glaucoma. Maji yanatembea vizuri, angle iko wazi, kwa hivyo inaruhusu maji yanajaa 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 mpaka kufikia, naomba tuonyeshe ile picha kwamba unaathiri mshipa wa fahamu, unasinyaa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tukitizama mshipa wa fahamu pale kwenye umanjano, mkono wa kushoto yangu, ule ndo mshipa wa fahamu ndani ya jicho ambao unaitwa optic nerve.
Ndio. Ndio.
Kikawaida ndo unabeba taarifa za kwenye jicho, unapeleka kwenye ubongo, unafanyiwa transformation, alafu unarejeshewa tena kupitia huo mshipa fahamu kwenye jicho lako. Jicho linafahamu ulichokiona. Sasa ule pale ndo mshipa fahamu kawaida, rangi yake na size yake. Lakini ukitizama picha ya mkono wangu wa kulia, unaona ule umanjano katikati kwanza umeongezeka, lakini vile vile hata rangi yake imebadilika, kwamba hii huku ilikuwa manjano ndo healthy, ndo iko salama, afya yake iko vizuri, lakini hii ya kwenda kulia imeshasinyaa, imebinywa kutokana na pressure kwa kubwa, mpaka kwanza mshipa fahamu wenyewe umesinyaa na umebadilika rangi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mshipa fahamu ule pale ambao tunaita optic nerve atrophy tayari umeshapata athari na haufanyi kazi zake vizuri za kupeleka taarifa kutoka kwenye jicho kwenda kwenye ubongo na kurudisha, na ndio maana ile dhana nzima kwamba pressure inaleta upofu ambao haurudi ni ile pale kwamba mshipa fahamu ukishakuwa umesinyaa, bahati mbaya haurudi tena, ukarudi ukakaa zamani, na maana hiyo kazi zake zilikuwa zinafanya na mshipa fahamu ule hazipo tena.
Ndio.
Ingelikuwa sasa kama ilivyokuwa kuna akasema Dr. Asha hapa, jicho halina spare, mguu wa bandia upo sijui nini, lakini jicho sasa angalau ingekuwa tunaweza kuchukua ndugu Khadija mshipa wako afahamu tukamtia mtu mwenye glaucoma akapata kuona.
Ya, utapata mkono nini, lakini jicho
Bahati mbaya utaalamu huo mpaka sasa hauna. Kwa hivyo kama wako umekufa, ndio jicho lako limekufa, wala Allah lina huoni.
haupo moja kwa moja
Laiti ingekuwa kama figo, unapandikizwa figo la mtu mwingine, moyo madaktari wa moyo watu radhi na madaktari wa figo.
ya mtu kabisa.
Mtu moyo unaweza kumtia moyo wa mtu mwingine, figo la mtu mwingine, lakini huwezi kumtia mtu jicho la mtu mwingine wala mshipa wa fahamu wa mtu mwingine.
Ndio, okay. Sawa sawa. Jicho la mtu mwingine
Wako kama umekufa, wala Allah lina, bahati mbaya umekufa, na hapo ndio unakuwa mwanzo wa maisha yako ya bila kuona.
ndo basi. Huo ndo umuhimu wa jicho, umuhimu wa macho, umuhimu wa kuona jamani. Maanake ukishapoteza jicho umepoteza kabisa.
Haya, wacha tuendelee kupata elimu hii kuhusiana na presha ya macho, tuone jamani kuna uwezekano hapo baadaye. Tuangalie sasa matibabu. Dr. Asha, matibabu yanakuwaje? Je, na kama mtu anapatiwa matibabu kuna uwezekano wa kukaa sawa baadaye jamani?
Katika matibabu kama tunavyoona, kama utawahi mapema kuja hospitali, uono wako bado mzuri, basi kuna uwezekano wa kuona kutopungua uono ukaona vizuri. Lakini kama utachelewa, tunachokifanya katika nia kuu ya matibabu, tunazuia uono pale ulipofikia, usiendelee mbele zaidi. Tunachokifanya. Na kipengele chengine tunazuia kama mgonjwa mwenye presha ya macho anakuwa anapata maumivu, anakosa usingizi, kuondoa zile shida ndo za ambazo mgonjwa anazipata akiwa na presha ya macho. Hii ndio nia kubwa ya matibabu ya macho. Kuna aina kuu tatu katika matibabu ya macho. Ya mwanzo ni matibabu ya dawa. Matibabu ya dawa inakuwa ni endelevu. Maisha yako yote unatumia dawa kwa ajili ya kutibu presha ya macho. Labda tunaweza tuka stop endapo itakuwa ile dawa zinashusha presha kuliko kiwango ambacho kinahitajika binadamu kutumia. Kawaida ndio kama tulivyosema 10 mpaka 21. Sasa kama itakuwa anatumia dawa inashuka chini ya 10, hapa tunaweza kustop. Lakini hivyo mgonjwa anatakiwa ahudhurie hospitali, tuwe tunaangalia presha yake inaendeleaje. Hiyo ndio katika matibabu ya dawa.
Sawa sawa.
Tukienda matibabu ya aina ya pili, nilisema ni tatu. Ya pili ni matibabu ya upasuaji. Katika upasuaji tunakuwa tunatengeza kama anavyosema Dr. Mohamed Mumin, kunakuwa kuna kumeziba, yani ile kunakuwa hakuna uwiano wa maji ambayo yanaproduciwa ndani na kutoka nje kutokana na closure ya zile angle za jicho. Kwa hivyo tunachokifanya tunatengeza njia mbadala kuruhusu maji yapate kutoka ili kuweka uwiano wa maji ambayo yanatengezwa ndani ya jicho na ambayo yanatoka ndani ya jicho. Hii ndio matibabu ya upasuaji, ndio nia yake kuu. Alafu tukaenda ya mwisho ya tatu ni matumizi ya mionzi. Hii mionzi tunakuwa tunatumia light fulani, mionzi fulani kupunguza ule uwezo wa kutengeneza maji katika jicho, au pia kutengeneza njia ya maji kutoka katika jicho ili kutengeneza uwiano wa maji yanayotengenezwa ndani ya jicho na ambayo yanayotoka ndani ya jicho. Haya ndio matibabu yetu ya presha ya macho.
Matibabu ya presha ya macho. Dr. Mumin, hapo kabla sijakwenda kwenye swali lingine, katika aina zote hizi za presha ya macho kuna uwezekano wa kuwahi vipimo na matibabu mapema mtu akarejea katika hali yake ya kawaida?
Nashukuru kwa swali. Kama nilivyokwisha kuelezea Dr. Asha, itategemea umekuja hospitali uko katika stage gani. Bahati nzuri saa nyingine mtu wanakuja, hawa watu wanakuja wanafanya medical check up kwa ajili ya safari.
Ndio.
Wengine wanafanya medical check up kwa ajili ya leseni. Basi moja katika vipimo tukipima tukigundua mbona uoni wake una matatizo, tunamshauri mgonjwa pima presha ya macho. Kipima presha ya macho ukiigundua iko juu, tunamwanzisha dawa. Huyu sasa itategemea compliance yake, yani uwajibikaji wake, kajikubalisha vipi kwenye ile tatizo na kujitibu. Kwa sababu wengine unamwanzisha dawa anajiona kuna maradhi haya kama hajanielekea, maradhi ya vizee, maradhi ya watu wazima, mimi kijana mzima presha ya macho hapo na huenda asitumie au atatumia mara moja, ikimalizika ile dawa humuoni tena. Kwa hivyo ukiwa umekuja katika stage za mwanzo, uoni wako uko vizuri, tumeiona tu pressure iko juu, tukakushauri kuanza dawa na ukakubali, na baadaye ukawa unafuatilia matibabu yako labda kila baada ya mwezi au kila miezi mitatu, kutegemea na ile pressure yako ilikuwa juu kiasi gani. Basi wako ambao tunakwenda nao miaka mitatu bado hatujaanza kupata zile complications za ndani ya jicho kama kusinyaa kwa mshipa fahamu ambayo inasababisha upofu. Kwa sababu kwa nini tunataja upofu? Upofu tunautaja sababu ndio kitu ambacho tunakiogopa. Umesema mwanzo, jicho ndo uhai, jicho ndo maisha.
Kuona ni maisha.
Yes, sasa tunakushauri mtu atumie dawa ili sasa ile pressure isije ikapanda ikasababisha zile athari za ndani ya jicho. Kwa hivyo ukiwa mwenyewe compliance yako nzuri, unakuja unasikiliza wataalamu wanavyokushauri, unatumia dawa kama inavyopaswa, basi wapo watu ambao tunaenda nao miaka mitatu au zaidi, kila baada ya miezi mitatu wanakuja, kila baada ya mwezi wanakuja, tunamshauri aina ya matibabu ambapo anakwenda nao vizuri kucontrol pressure. Lakini sasa ukija katika stage mbaya, Dr. Asha aligusia hapo kwamba tutaweza kukifanya ni kunusuru kila ambacho kipo.
Lakini sio kurejesha ambacho kimeshaondoka, bahati mbaya. Kwa sababu kimeondoka vipi? Mshipa fahamu umeshasinyaa, tuliona pale kwenye picha.
I say, kabisa kabisa.
Kwa hivyo hii tatizo la presha ya macho liko hapa. Mi bahati mbaya, kama utaniruhusu, nitasema hii presha ya macho imekaa kama hasidi. Sometimes haina sababu.
I say.
Unakuta tu huoni, unajiuliza kwa nini, unakwenda hospitali presha imepanda, na bahati mbaya wengine tunakuja kugundua mshipa fahamu umeshasinyaa, tena tunaanza tiba kunusuru kilichobakia, sio kurejesha kile kilicho.
Kurejesha kutoka.
Haya, tunapowahi kucheke afya zetu jamani, hasa swala zima la macho, unaweza ukapata unafuu fulani. Jamani, tuzingatie sana elimu hii ambayo tunapewa na wataalamu wetu. Tunakwenda kumaliza maliza, tukaangalie sasa kinga kwako dokta, alafu tutakuja kumaliza na Daasha hapo. Kinga, tunawezaje kukinga tatizo hili?
Haya, kabla sienda kwenye kinga, kwa ruhusa yako ndugu Khadija, naomba niseme kitu kimoja. Katika aina tatu za matibabu ambazo Dr. Asha alizitaja, kuna aina moja inaitwa ya mionzi, yani laser therapy, laser treatment.
Okay.
Naomba nitoe angalizo hapa. Hii mionzi sio ile mionzi wanaopigwa wagonjwa waliopata kensa, kwa sababu mara nyingi tunapata tatizo, mtumwambia basi jicho lako linahitaji mionzi, linahitaji laser therapy, laser treatment. Mtu anashtuka, kwani jicho langu lina kensa daktari? La, ni kuna mionzi aina kadhaa. Hata ile kufanya x-ray nayo ni mionzi, kufanya MRI, kufanya CT scan nayo ni mionzi.
Ni mionzi
Kwa hivyo hii ni mionzi maalumu kwa ajili ya matibabu ya macho, sio kensa ya jicho.
kwa ajili ya macho. Sawa sawa.
Naomba nitoe ile angalizo.
Sawa sawa.
Umeniuliza kuhusu kinga.
Kinga sasa, naam.
Kinga nadhani kwa mazungumzo yetu ya jumla tuliitaja, lakini wacha niseme tena. Kinga itapatikana hasa kwenye mambo kadhaa. Kwanza, ukiwa una utaratibu, una desturi mwenyewe umejiwekea, labda kila mwaka nafanya medical check up, najitizama mwili wangu, damu yangu iko vizuri, moyo uko salama, figo liko salama, je, macho yako salama?
Okay.
Unakwenda kwa daktari wa macho. Bahati mbaya mtu kama anaona hapa kwetu, hata jicho lile jekundu atajitia tunguja, atajitia utomvu. Ani kwenda kwa daktari wa macho anaona nikapange foleni si daktari wa macho. Yani watu hawaoni umuhimu wa kwenda kwa daktari wa macho wakatizama afya za macho yao. Kwa hivyo la kwanza ni kwamba tuwe pamoja na mimi na sisi sote tuwe na utaratibu na desturi, tujipangie kwamba angalau kwa mwaka mara moja tufanye thoroughly medical check up, ikiwemo medical check up. Lakini naomba niongezee hapo hapo, kama kwenye familia kuna mzazi, baba, babu, mjomba, mama ana tatizo la presha ya macho, wewe utahitaji check up mara mbili zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo si mwaka mara moja, angalau miezi 6 mara moja. Kwa hivyo kwa mwaka atakuwa mara mbili.
Okay.
Lakini chengine nini sijafanya? Wenzetu wazungu ambapo hapa kwetu mara nyingi na kwa watalii wakija tunaona wanavaa sunglasses. Tunaona kama ni urembo ama ni mbwembwe za kizungu. La, si mbwembwe.
Okay.
Ni tiba, ni kinga kwa ajili ya kuepusha maradhi tofauti ya macho ikiwemo presha ya macho. Bahati mbaya mimi ninayo kliniki, ukimwambia mgonjwa we bwana umepata, let's say mtu kapata allergy ya macho, moja katika vichochezi ni vumbi, moshi na mwangaza mkali. Kwa hivyo nakuandikia dawa, lakini utahitajika kuvaa miwani ya jua ili mwangaza mkali na vumbi la nje lisiingie machoni mwako likaathiri.
Ndio.
Nakwambia mimi naona haya kuvaa miwani ya jua, nitachekwa, nitaambiwa naringa. Kwa hivyo tusione tabu, tusione haya. Wale wazungu wanapovaa wanavaa kwa maana yao.
Kwa maana.
Tuige vitu vizuri, tusiige tu mambo mabaya wanaotuletea wazungu. Tuige na mambo mazuri ambayo hii itatusaidia kama ni kinga.
Sawa sawa.
Lakini chengine vile vile umeshaathirika ama umeshagunduliwa kwa bahati mbaya. Wengine kwa wanagunduliwa kwa bahati mbaya kama nilivyosema, by chance tu umekuja kufanya leseni, unaambiwa una pressure ya macho, unaandikiwa dawa.
Naam.
Tumia dawa. Ikiisha dawa usijifanye daktari mwenyewe ukakaa nyumbani unaendelea tu kutumia dawa.
Ndio.
Pengine ile dawa uliopewa mara ya kwanza haijashusha vizuri presha yako. Rudi kwa daktari akakushauri aina gani bora ya dawa kutumia ili presha yako ikawa sawa, ili usije ukawa kipofu. Lakini vile vile so unaendelea tu kutumia dawa ile, unaendelea unaendelea.
Sawa sawa.
Wengine wanao tabia, sishaandikiwa dawa tena nende kila mwezi nikamwona Ahmed Mumin bana. Anaendelea kutumia dawa miezi 6 anapotea homoni. Kumbe ile dawa imeshusha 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 pressure yake. Mpaka sasa pressure yake imeshuka below the normal. Sasa anakuja kupata tatizo jingine. Kwa hivyo Haya nahisi mimi ni mambo ambayo tukijijenga nayo tukaona huu ndio utaratibu mzuri wa kwenda nao, tunaweza kujikinga na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza hapo mbele, kwa sababu kinga ni bora kuliko
Tiba, kama slogan yetu ya Afya Kwanza anavyosema, kinga ni bora kuliko tiba. Asante sana, hata mimi umenipa elimu ya kutosha hapa na nitakuwa balozi. So tunapovaa miwani kwamba ni fashion sijui nini, kumbe ni aina mojawapo ya kinga. Asante sana. Kabla tujakwenda kwa Dr. Asha pale, tukaangalie muuguzi pia akitupa nasaha ama ushauri kuhusiana na hili tatizo la presha ya macho.
Huwa tunakaa nao ndo tunawashauri ili kupunguza haya maumivu itabidi wafanyiwe upasuaji. Tunawa counseling ili kupunguza maumivu itabidi mfanyiwe upasuaji, na wanakubali. Na tunawaambia kabisa hamutoona, lakini haya maumivu ya kichwa kuzidi mtihani. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakubali, wanafanyiwa na maumivu ya kichwa yanapungua kwa kweli. Kwa kweli idadi inaongezeka. Tatizo hili lipo Zanzibar, lipo kwa wingi, na hili ni sana sana inakuwa ni urithi. Utakuta katika familia wapo watatu. Hili ni tatizo la urithi. Inatokezea kama ni ajali, lakini mara nyingi ni urithi. Kwa hiyo lipo tatizo na wanakuwa zinaongezeka kiufupi. Mimi ushauri wangu, wanapoandikiwa dawa hizi watumie, na pia tukiwapa counseling ya kufanyia upasuaji wakubali, ili kupunguza complication.
Naam, tumesikia ushauri kutoka kwa muuguzi pale kuhusiana na presha ya macho. Tukamalize sasa kwa wataalamu wetu. Nini tunaondoka? Tunaondoka na maazimio gani? Dr. Mumin, kisha Dr. Asha, kama una chochote cha kusema utatuambia. Tunaondoka na maazimio gani jamani, jamii hasa tuweze kuepukana na hili tatizo?
Haya, asante ndugu mtangazaji, naomba niongezee nukta chache tu ambazo mwanzo alizitaja. Kwanza tujue mtu akishakuathirika na maradhi ya presha ya macho, yani glaucoma, anatakiwa atumie dawa for almost maisha yake yote, kwa sababu kwa nini unatumia dawa? Maanake ile normal imeshakuwa haipo tena, unatumia dawa kuweka sawa ile normal. Kwa hivyo huwezi kusema sasa hivi mimi presha ya macho ishapoa, sihitaji dawa. Ndani ya mwili kawaida kuna kitu kilichoharibika, kukaa sawa wenyewe inakuwa si rahisi, inabidi utumie dawa kujaribu kuweka sawa.
Sawa sawa.
Sasa wanaotumia dawa wanapata nafuu, japokuwa sio 100%, lakini angalau tunaweza kukinga yale matatizo yatokanayo, yani complication, kwa sababu usipotumia dawa unaweza kudevelop uoni haraka zaidi kuliko yule ambaye anatumia dawa. Kwa nini nikasema hivyo?
Okay.
Kwa sababu hata wale wanaotumia dawa vizuri, inasemekana kuna research ilifanyika, maana sio hapa kwetu, mimi katika kusoma asubuhi nilikuwa napitia pahali ngaona wanasema baada ya miaka 20 hata sisi ambao tunatumia dawa vizuri 15% tuta go blind, tutapofuka.
Ndio.
Kwa hivyo maana yake nini? Tutumie dawa vizuri, tuwe karibu na daktari, tuchukue tahadhari zote zinazohitajika. Hii kwa upande wa wagonjwa, lakini kwa upande wetu sisi madaktari, nilisema mwanzo tunatakiwa tujitafakari, tujitathmini. Ikiwa hali ndo namna hii inatisha, nini tufanye? Kuna mzee mmoja, mzee wa Muyuni pale alizungumza, mimi sijui, sitapata kujua, lakini tutazame wataalamu, kila kitu kina utaalamu wake.
Misi. Ndio.
Yes, manake tutoke tusigande pale Mnazi Mmoja, tutoke tupite kwenye hivi vijiji vilivyoko pembezoni, kaskazini, kusini, kati, Unguja na Pemba, kutoa hii elimu ya afya kwa wananchi wenzetu.
All right. Ndio.
Kuna mfano ulitokezea mwezi Mei wakati wa Ramadhani, tulifanya outreach. Timu yetu ilikwenda vijijini, moja katika kijiji sikitaji kwa sababu maalum, wakamkuta mtu anatumia white cane. White cane unajua ile fimbo nyeupe wanatumia watu wasioona.
Watu wasioona ndio.
Baada ya uchunguzi wakagundulikana kumbe yule mtu alikuwa ana pressure, of course na mtoto wa jicho, lakini mwanzo wake pia alikuwa ana pressure ya macho. Kapewa white cane kwamba wewe ndo kipofu, umeshapofuka.
Okay.
Bahati nzuri sasa, baada ya kumleta Mnazi Mmoja akafanyiwa vipimo, kuondoshwa ule mtoto wa jicho, ambao naomba hii mada ituweke baadaye, next time tutakuja kuizungumzia.
Sawa sawa. Yes.
Kaonekana kumbe anaona. Kwa hivyo hapa pengine ni kosa la waliomzunguka, lakini kwa kiasi fulani ni kosa letu sisi, hatukutoka tukamwahi mapema, tukamleta tukamfanyia matibabu, kakosa elimu.
Okay.
Kwa hivyo sisi kwa sasa tumejiwekea utaratibu angalau kila miezi mitatu tutoke tufanye hizi outreach. Kwa sasa focus kubwa inaonekana Kwenye maradhi ya mtoto wa jicho watu kidogo wameamka amka, kwa sababu sana anaonekana jicho rangi na tofauti, na kwenye pressure watu bado.
Yes, ndio.
Kwa hivyo tumejiwekea angalau quarterly, kila baada ya miezi mitatu tutoke tuchague baadhi ya vijiji kwenda kufanya kutoa taaluma na kutibu wagonjwa ambao tutagundua na presha ya macho.
Wana presha ya macho.
Kwa wizara na hospitali, naomba nitoe wito kupitia kipindi hichi. Of course tunajitahidi, lakini idadi yetu bado chache.
Ndio.
Najua serikali madaktari ya wataalamu, najua serikali ya awamu ya 8 inafanya jitihada zote kuboresha hii hali.
Idadi ya na madaktari. Okay. Sawa sawa.
Hata jana nimeona tangazo na haya madaktari wa macho, nimefurahi, wawili, mmoja Unguja, mmoja Pemba.
Sawa sawa.
Kuna siku nilifurahi kama jana. Kwa hivyo nipongeze serikali, lakini vile vile nitoe wito kwa madaktari wenzangu kwamba tuwapokee vizuri wagonjwa.
Sawa sawa.
Muuguzi pale alisema na mgonjwa mmoja alisema kapokewa vizuri, katizamwa, wodi safi, choo kisafi, hajatolewa ujuba. Tunashajishana lakini tusichoke. Anapokuja mgonjwa mara moja ukamtolea lugha chafu, harudi.
Hapa.
Na kama harudi, usidhanie yeye ndo kakosa, na wewe pia umekosa, maana hujafanya wajibu wako.
Na umekosa. Kweli.
Moja katika siku maybe alikuwa afisa katika kitengo fulani, akiacha kutoa huduma ambayo pengine wewe ulikuwa unahitaji, maana na wewe pia umekosa.
Mnakutana.
Kama si mzunguko, maisha mzunguko.
Maisha hubadilika.
Kwa hivyo kuna jukumu la serikali, la wizara, lakini wananchi na sisi madaktari kwa pamoja tuungane, tutengeneze ule mwamko, awareness, ili kila mmoja akifanya wajibu wake, nadhani tutafika pale pazuri na panafurahisha zaidi.
Dunia duara. Pamoja. Na tutaweza kupunguza kwa namna moja ama nyingine matatizo haya.
Asante.
Dr. Asha, Dr. kaeka nukta ama unasemaje? Naam, Dr. kaeka nukta ama nataka kusikia naye sauti yako.
Yeah, kamaliza. Labda kwa kuongezea tujue kwamba maradhi haya kama tulivyosema yanatokana na urithi, lakini mtu yoyote anaweza akapata, si lazima katika urithi, yoyote yule anaweza akapata maradhi haya.
Okay.
Kwa hivyo kuwe na regular check up, mtu aje zake kliniki ajifanye uchunguzi wa macho, kama lipo tatizo ligundulikane mapema. Na pia katika wale wenye wagonjwa hawa wa presha ya macho, kama tunavyojua uono wao unakuwa hafifu, kwa hivyo tuwasaidie kuwatia dawa kutokana na maelezo ya daktari kwa muda sahihi, ushanifahamu.
Asante. Asante.
Na pia katika kuwaleta pia kutegemea na daktari alivyomuelekeza aje baada ya wiki ngapi, waje wajitahidi kuwasaidia waje kliniki pale inapohitajika. Hakuna zaidi.
Kinga ni bora kuliko tiba. Inawezekana kabisa pindi ambapo unajitokeza mara kwa mara kucheki afya. Hili ni zoezi jamani, sio lazima kwamba umeshikiwa fimbo, lakini ukijicheki afya yako mara kwa mara tunaondokana na hizi sababu. Vilio vingi vinakuwa, kwa sababu mwisho wa siku ukija ukipata athari ni wewe unasumbuka pamoja na familia yako. Niwashukuru sana madaktari wetu, bado tuko na nyie katika hii elimu. Kuna mambo mengi sana hapa imeibua maswali. Nadhani nitakuja nayo na mwisho wa siku muweze kutusaidia wananchi tuweze kufahamu. Kila laheri. Asante sana, asante mtazamaji kuwa nasi toka hapo awali mpaka tunahitimisha hivi sasa. Nishukuru sana timu nzima akiwemo si wazuri Omar Abdullah Khatoro, Juma Mselem almaarufu Kado pamoja na Miraji Haji kwa kuwezesha kufanikisha matangazo kufikia popote pale ulipo. Asante Unit Air, hii kampuni ya kutoa huduma za usafirishaji wa abiria kupitia anga, lakini pia tunao FK Barber Shop, wataalamu wa mitindo ya nywele kwa upande wa wanaume. Unaingia na muonekano mwingine, unatoka na muonekano tofauti kabisa ukiwa umependeza. Zanzibar Outreach Program ndio wahisani wetu wa nguvu kabisa. Asante sana hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na Zanzibar Cable Television kuweza kufikisha elimu hii ya maradhi mbalimbali. Tunapata elimu kuhusiana na namna ya kujikinga na maradhi. Naitwa Khadija Hassan, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television, lakini pia alamsik.
Muda wa safari unakadiriwa kuwa dakika 20 na utaruka umbali wa futi 9500 sawa na